Naam, mtazamaji, bwana, leo tupo hapa na rafiki. Huyu ni rafiki wa bidada ambaye ameamua ajiunge na chama cha Freemason. Lengo ni kujikwamua kimaisha. So rafiki yake atatuelezea jinsi shosti yake alivyokuwa katika maisha yao tokea wako pamoja na mpaka sasa hivi alivyoamua kufanya huu uamuzi. Je, alikuja kumwomba ushauri au alifanya maamuzi yeye mwenyewe? Na yeye pia atasema analizungumziaje swala hili la rafiki yake kujiunga na chama hiki. Dada, habari za saizi?
Salama, mambo.
Safi kabisa. Ukijitambulisha unaitwa nani na unajishughulisha na nini labda?
Mimi kwa majina naitwa Queen John Temba. Najishughulisha na biashara zangu tu, yaani tuseme ujasiriamali.
Sasa bwana Queen, tunaona rafiki yako bwana amejiunga na chama cha Freemason hivi karibuni, na hii nimekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana mitandaoni. Wewe ukiwa kama rafiki yake, labda unamzungumziaje kwanza yeye rafiki yako, yeye kama yeye?
Mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana, tumekuwa wote kwanza. Tumesoma wote shule moja. Kwa hiyo namjua in and out. Yaani namjua kuliko hata. Yaani nahisi niseme kuliko wazazi wake kwa sababu wazazi wake, akiwa kwa wazazi wake ana pretend vingine, lakini akiwa kwangu anajionyesha kila kitu, yani uhalisia wake. Kwa hiyo yani ninamjua vizuri sana. Na ni rafiki yangu ambaye ni mtu ambaye anapenda sana tuseme pochi nene yani. Yani mwanaume ukiwa na hela, kwanza kuna kitu kimoja niseme, toka tukiwa shule alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana hela. Kwanza mimi nilijua hata shule yenyewe hatamaliza. Ndio maana apite headmaster yeye anaye. Yaani pochi yako ikishakuwa nene tu. Sijui videnti denti hivi kudeti navyo alikuwa habari hizo ana. Shuleni kwetu pale kulikuwa kuna watu, kuna madereva wa mafuso ya mahindi wanapaki pale. Wakitoka mkoani wanapaki. Kwa hiyo ni wale yani zikipaki fuso unajua yani ukipita pale siku mbili tatu mkosi. Yaani ndo njia yake. Yaani kama tunapita kushoto, magari yamepaki kulia atapita kulia. Atajilengesha mpaka atapata kile anachokitaka yeye. Yaani ni mtu anayependa starehe. Yaani yeye na starehe ndugu yangu umwambii kitu. Kwa hiyo
Napenda sana tokea mko sekondari.
toka tuko shule. Yaani toka tumeingia sekondari ile form 1, form mpaka tunafika mwezi wa 8 ndo akaanza kuonyesha makucha yake sasa. Ehe. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa najiuliza, akija shule kashaini, leo kavaa kiatu hichi, kesho kiatu hichi, leo kabadilisha nywele, mara shule tulikuwa tulisuka super black, lakini alikuwa anaeka. Ukimuuliza akwambia ni nywele zangu. Ila mimi najua kabisa hii ni super black. Leo kavaa saa gold, kesho ya silver. Huyu anapata wapi? Sasa ile kukaa naye karibu ile tukazidi kusogeleana ile. Si ndio nikawa ninajua sasa kwamba huyu kumbe nendo zake ni hizi. Akikaa anakwambia bwana mi kesho kuna sehemu naenda. Akienda sehemu akirudi siku hiyo mtakula bata. Mnaweza mkatoroka darasani siku ya Ijumaa mkaenda klabu. Mnawahi kule. Yaani msichelewe. Saa 8 mnaenda kuwahi klabu, yaani klabu inafungua saa 2, nyewe mnafika pale saa 8 sasa. Unajua hapo mpunga upo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda starehe, anapenda kula vizuri, anapenda kuvaa vizuri, hapendi shida. Kwa hiyo ndo maana unakuta mpaka stage aliyofikia sasa hivi akajiamua kujitoa sadaka, kwa sababu unajua ukitegemea sana leo unategemea cha huyu, kesho cha huyu, mtu anakuchoka. Kwa hiyo anaweza akawa anapedeshe huyu akakane wiki ya kwanza ya pili kambwaga. Maana anapenda vizuri. Sasa yule naye anachoka kila siku, nataka 500,000, sio nataka milioni, nataka milioni 2. Yeye naye anachoka, naye ni binadamu. Akaona nifanyaje? Ndio hivyo tena akatafuta mapedesho, amempa hela, kaenda kujiunga huko alikojiunga. Sasa hivi anakula bata, hataki stress. Yaani ni mtu ambaye hapendi stress. Na bata naye kaka kazaliwa nalo. Kumbe maskini ya Mungu kwa sambula chori kidogo cha mwisho huko.
Sasa hii issue ya yeye kujiunga Freemason, nyinyi mligunduaje? Maana mpaka sisi tumekuja kupata habari ni kwamba ni issue ambayo watu wengi sana walikuwa wanaizungumzia, tukamfuata mpaka yeye mwenyewe. Nyinyi kama watu wa karibu mlianza kugundua vipi, labda mkamwona kwamba maisha yake yamebadilika, mpaka mkaja mkafahamu kwamba labda amejiunga na chama cha Freemason?
Bwana mimi yule ni rafiki yangu kindakindaki. Langu lake lake langu.
Yaani hata alale na bwana anakuja kuniambia na ataniambia hadi hoteli alolala. Kwa hiyo hakuna anachonificha. Mimi alikuja akanichana live. Queen bwana, twende sehemu fulani. Nikamwambia sehemu gani ndugu yangu? Akaniambia twende tukajiunge hivi na hivi na hivi, masharti hivi na hivi na hivi. Mimi nikamwambia kwa hapo mama siwezi. Kuja kuambia nitoe mtoto nitoe baba, kati hela natafuta kwa sababu ya mtoto na baba, mimi siwezi. Akaniambia utabaki hivyo hivyo. Mimi naenda, mimi nilijua masiara. Unajua saa nyingine mtu anaweza kuambia kitu kaona huyu anatania tu huyu. Hey! Nakumbuka nilifiwa na babu, nikaenda Moshi. Nimeenda Moshi kwenye mazingira ya kifamilia pale nini na nini, mavikao na nini, nikatakiwa nibaki na bibi kwa muda. Kwa hiyo nikakaa Moshi kama miezi 6 hivi. Nimerudi, kwanza picha linaanza niliona status. Yuko kwenye nyumba nzuri, nikajiuliza huyu nyumba kapata wapi? Au kapata danga jipya nini? Maana yule mzee wa madanga. Nikamtumia message, shoga yangu vipi? Naona hilo umelipata sasa utakuwa la serikalini. Basi akaniambia ukija utajionea, akanijibu tukija utajionea. Nikakaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaposti yupo kwenye ana drive, amejirekodi yani ana drive. Na sasa sijui ni mtu alikuwa amemrekodi, sijui kaweka simu pembeni ajirekodi mwenyewe. Nikamtumia basi, naomba, nikamwambia naona siku hizi una gari ndugu yangu, kwa hiyo nikija tutatamba mjini. Akaniambia wewe usijali, nimekwambia ukija utajua kila kitu. Kweli Mungu si Asmani wala Abdalla. Mimi nikashuka zangu Dar es Salaam. Baada ya mambo nyumbani kukaa sawa. Nimeshuka Dar es Salaam nikamtafuta. Akawa bize bize sana, yani unamtafuta mara si unajua tena mtu akishakuwa na hela anakuwa anaringa nini, unamtafuta mara niko bize, mara sijui niko wapi, mara sijui nimeenda South, sijui nimeenda China, sijui mpaka kama mwezi hivi. Mwezi unaofuata nashukuru Mungu siku moja alinitafuta mwenyewe. Dia uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia njoo sehemu fulani. Nikatoka nikamfuata pale alipokuwepo. Nimefika pale tena mwenzio nishazoea kunywa Castolite. Nashangaa alitoa Hennessy. Hey! Nikamwambia mama unataka uniue? Kwanza hela hiyo sehemu kwanza tuliokaa ina hadhi. Haya mama una hela ya kulipa au ndio tunaambiwa tuoshe vyombo? Akani wewe kunywa. Nikamwangalia kwanza alivyo. Unajua amekuwa mzuri eh? Unajua hela nayo inapendezesha mtu.
Ile anatakatisha
Hela sabuni ya roho yake ya Mungu. Amekuwa mzuri. Nikamwambia gari umepewa na nani? Akaniambia ukunywe kwanza afu tutaongea. Nikamwambia nikilewa unaweza kunidanganya. Unajua pombe nayo inadanganya. Nikamwambia wewe tukinywa hapo utanidanganya. Akanionyesha kadi. Gari yake.
jina la kwake kwenye kadi.
Jina la kwake. Nikamwambia haya mama, umempata pedeshe gani? Hata nimpate mdogo wake huyo pedeshe. Sina kwanza kuniambia. Kaniambia mimi nilikwambia naenda sehemu fulani nimeenda, nikamwambia cha uongo. Akaniambia Queen, na hapa nilale na babangu. Nimeenda hiyo sehemu. Na yule akiapa hivyo ujue kweli. Akisema haki ya Mungu hata usimwamini. Ila akisema nilale na babangu au babangu nimfanye mume wangu, ujue huyo kasema kweli. Basi nikamwambia haya mama tunywe, lakini usije ukanitoa mimi. Maana akamwambia bwana, hii damu ya huyu Mchaga hii ina nyota nzuri ya hela, wewe mtoe. Nikamwambia mama usije ukanitoa, wewe tunywe tu, wewe tushirikiane kwenye kula na kunywa, ila kwenye kutoana hapo mama utanisamehe. Hamna shida rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ndo ilifikia sasa kutoka kule tulipotoka kuanzia shule mpaka maisha ya kawaida, tukawa tukienda sehemu labda tumeenda labda tuseme kunywa sehemu, akikuta yaani anajua na yule sijui ana dawa, anajua kabisa huyu ana hela, huyu ana hela. Sasa sijui anampimaje mtu ajue huyu ana hela, huyu ana hela, mimi sijui. Ila ndo yani lifestyle yake mpaka hapo alipofikia. Yaani rafiki yangu kweli, yani hata kama atanisikia huko, mimi ndo nishasema ndo nishamaliza, atajua mwenyewe.
Je, kwa sasa hivi labda kwa mafanikio ambayo rafiki yako wewe mwenyewe mtoto wa Kichaga bwana, unaona kabisa mwenzio katoboa namna hiyo. Vipi wewe swala la kujiunga kama alivyokufuata mwanzoni?
Baba, mimi siwezi kujua kapewa masharti gani. Mwenzangu yule mtoto ana, mimi mtoto ninaye. Yaani kiapo ni mtoto wangu. Yeye kama akaambiwa asizae, akae milele hivyo hivyo, au kapewa masharti mengine hata kumuua mzazi wake, mimi niende nikajiingize huko, nataka mimi shida. Baba niache tu na umaskini wangu, nitatafuta 200 300, ila nikiwa na shida namfuata yeye, si bosi.
Sawa sawa. Kutolewa je? Akija akakutoa.
Hapo kwenye kutoa mimi ndo nimemwambia kabisa, mama wewe tule tunywe, tutashirikiana kila kitu. Ila hata siku moja usikie niambie nikusindikize.
Eti wewe nisindikize kule nimeitwa. Je, kama ndo mambo uchukue nyayo zangu, nafika kule nyayo zinachukuliwa, mimi sitaki. Nenda peke yako, wewe ukirudi leta hela tule. Maisha yaendelee. Kwa hiyo ndo hivyo tu.
Wanafamilia wake, yani watu ambao katika familia yake wamekataa kutumia fedha zake, wanahisi kama vile inaweza ikawaletea matatizo huko baadaye. Wewe je, unalizungumziaje hilo swala? Labda angekuwa ndo mtu wa familia sasa, sio rafiki.
Yaani hata ingekuwa hata ni mimi kusema ukweli nisingekubali. Kwa sababu kama mama yake analalamika sana. Hata umwe tumbo anahisi labda ndo anataka kutolewa. So unajua tena mtu akisha
Naam, ungekuwa kama mwanafamilia maana wanafamilia wenyewe wamekataa sasa hivi kutumia fedha za binti kwa sababu ya issue ya Freemason, wanaogopa kuingizwa katika hiyo mikasa. Ungekuwa kama mwanafamilia, ungechukuliaje hili swala?
Hata ingekuwa ni mimi kiukweli ningekataa. Kwa sababu huwezi kujua katika hela yake kampointi nani. Ndio maana hata mama yake akiumwa kidogo tu anahisi. So unajua eh? Kwa sababu mtoto ukiangalia kamaliza form 4, hajajiendeleza, hana elimu yoyote ya kumfanya awe na kipato kikubwa kiasi kile. Yaani ubunifu wake, yaani unajua mzazi anajua ubunifu wa mtoto wake na anajua nyendo za mtoto wake. Kwa hajawahi kumuona na biashara yoyote. Hata wajasiriamali tu wa kuuza karanga hajawahi kumuona. Alafu ghafla binivu mtoto amekuwa tajiri. Lazima utajihisi, utasema mtu anataka kunitoa nini? Mbona sielewelewi magonjwa haya, sielewelewi. Alafu mbaya zaidi ukute unaumwa, alafu yeye anataka akukee sasa. Ndio najiuliza, ndo ananiletea nimalizie nini? Kwa sababu huwezi kujua kwenye ile hela yake kanuia nini. Kwa hiyo anaogopa kwa sababu kama ni wadogo zake anao wengi wanasoma St. Kayumba. Kwa uwezo aliokuwa nao alikuwa na uwezo wa kuwapeleka hata wakasome hata shule huko za bei. Lakini kutokana na situation iliyopo na mazingira aliyojiwekea, na hisi na wengine labda ashaweka wazi, kwa hiyo wanaogopa kutumia mali zake. Kwa hata ingekuwa ni mimi binafsi, kama wa nini mie? Pesa za nini mie? Aka.
Sasa rafiki yako hujamshauri labda afanye mchakato wa kujitoa labda au inakuwa?
Hey. Hivi baba, hivi unajua ilivyo rahisi kuwa maskini afu kaja ukawa tajiri. Alafu unajua ilivyo ngumu kuwa tajiri afu uje kuwa maskini jinsi unavyoishi. We. Yaani hata ingekuwa ni mimi ndo nishajiunga kwa mfano sasa. Alafu unirudishe kwenye umaskini. Iko kitu aliwezaga Kanumba peke yake. We. Kabisa.
Hamjamwambia kwamba kuna madhara labda anaweza akaja kufariki hivi hivi bila sababu ya kueleweka?
Mwenzio yule afikiri, anakwambia hata kama ni kifa, anakwambia mimi nakula bata miaka 3 ninakufa. Alafu nipate shida miaka 10 alafu bado nakufa. Acha nile bata miaka 3 nife.
Kwa hiyo ameshajitoa mwanga.
Yaani kashajitoa mwenzio ni yule sasa hivi. Ni sawa sawa aone dhahabu katikati ya maji. Ataogelea ataifuata kule. Afya awe hai, lakini anajua nilipambana kupata kitu fulani. Kwa hiyo amepambana aishi kitajiri na amefanikiwa. Kama wewe ulienda ukamuoji, ukaona maisha yake yalivyo. Sasa hivi anakula bata tu, kuku kwa mrija, ndio ujiulize kuku anapitaje kwenye mrija.
Na je, kwa sasa hivi maisha ambayo anaishi yeye, amekwambia labda kuna changamoto zozote ambazo anapitia kwa sasa hivi ukiachana na hali yake ya yeye kuwa tajiri?
Changamoto labda mimi nahisi kwenye masharti tu. Kwenye masharti labda. Sometimes unajua sometimes unaweza kumwambia twende tukanywe bia, alafu kute siku hiyo labda akaambiwa kila Ijumaa usinywe bia. Alafu unamwambia twende tukanywe bia. Kwa hiyo pale kuna ugumu fulani, yani hata mara kwambia sijui natumia dozi, mara kwambia sijui sipo sawa, mara kwambia leo sijisikii kunywa, nilikunywa sana jana, leo na hangover. Kwa hiyo najua tu pale lazima ana, yani kuna changamoto. Sometimes unamkuta ana stress, yani unamuuliza vipi? Anakwambia hamna, nipo sawa. Ila wewe ukimwangalia kabisa unaona hayuko happy. Kwanza hela zenyewe za masharti ndugu yangu zina shida. Bora upate 200 yako ukinywa Castle moja umeridhika. Kuliko uende ukakae huko Masaki alafu ndio hivyo tena kwa masharti. So.
Kwa hiyo sasa hivi kiukweli kunaonekana kwamba tabia yake imebadilika kwa namna moja au nyingine.
Yeah, sio kama before yani. Before kwa ukimpigia simu muda wote anapokea, muda wote ukimhitaji anatokea. Muda wote unaweza kumwambia jambo akakushauri au mkashauriana au ukamshauri kitu akakuelewa. Sasa hivi unaweza kumwambia bwana usifanye kitu hichi. Wewe unajua nini bwana?
Tuna hela, watu wenye hela hatushauriki, yani sisi ndo tunajua kila kitu, hela ndo kila, yani ameshaweka kwamba money is everything. Kwa hiyo ukimwambia kitu chochote anahisi hela itatatua tu bwana, au unaweza kumwambia bwana usikimbize gari hapa kuna traffic. Ah, hela ndo kila kitu, sitapoza tu. Umeona? Kwa hiyo unaona kama mtu anakukataa fulani hivi, yani kama ukimshauri hashauriki. Tofauti na mwanzo. Kwa hiyo ukimwambia bwana tukienda sehemu fulani tutafanikiwa, ila tukienda sehemu fulani naona kama tunabugi hivi kweli rafiki yangu, mnakubaliana, anakufuata sasa hivi. Hey, kwanza unaweza kumpigia simu leo akakujibu kesho kutwa. Ni juzi niliona miss call yako ulikuwa unasemaje? Umeona? Kwa hiyo yani ka change. Kuna kabadilika nahisi kwa sababu ya hela na zina mwisho, kwa sababu kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Ila mimi asinichukie, mimi nimeongea tu.
Kwa hiyo hii issue yeye mwenyewe pia anajua kabisa kwamba atakuja, kuna muda labda atakuja kufariki au namna gani vipi mlivyo mkiwa mnazungumza.
Anajua kila kitu kwa kujua tu. Tena rahisi anajua zaidi ya kujua. Maana mpaka unamkuta mtu sometimes anakaa na stress, labda anafikiria hivi hivi kweli nimepewa miaka 5. So wanasema wenyewe sijui kuku sijui anarushiwa mahindi kila punje 5 miaka 5, kila 3 miaka 3. Sasa kwake sijui alikula punje ngapi. Kwa hiyo lazima utakaa kwa stress yani. Alafu sasa baadaye mwenzio anavyokushtua sasa unaona unajaribu kurudi kwenye kiu, unajifanya upo sawa. Kwa hiyo lazima kuna kitu kitakuwa kinamtatiza.
Kwa sasa hivi ana fedha. Hapo awali alikuwa anategemea sana wavulana ambao anadate nao wawe na pesa.
Sio wavulana baba, wavulana hawana hela, wanaume.
Wanaume. Mababa.
Yani mapedeshe.
Danga. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa anategemea ma-PDG kwa ajili ya kusurvive. Sasa hivi ana fedha. Je, ile tabia yake bado ipo au amebadilika?
Kwa sasa hivi anajitegemea, ana hela zake. Kwa hiyo anajeuri mjini yani. Anaweza akafika sehemu labda akaagiza pombe yake ya bei ghali, kakaa. Kwa hiyo ukitokea pale ujipange yani. Kama ile pombe ya 500,000 basi wewe utimbe pale na milioni 3 tena kwa mahesabu makali. Kwa hiyo yani naona kama kapunguza kwa sababu ya pesa alizonazo. Si unajua tena mtu akiwa na hela anakuwa anaringa. Anaweza akaweka appointment na mtu, dau likakufanya ukakimbia mwenyewe. Maana kila pedeshe unajua ana familia. Hamna pedeshe ambaye ana familia. Maana hii mbona kabisa ni hela ada ya mwanangu ya miaka 2. Kwa kama hivyo yani niseme tu kapunguza kwa sababu ya pesa alizonazo.
Kuna moment yoyote ambayo wewe unaikumbuka kwamba mlikuwa pamoja, kuna kitu ambacho alikifanya ambacho sio cha kawaida ulivyohisi, labda kwa namna moja au nyingine, yani kitu ambacho kidogo uliona kama vile cha tofauti, ukaona kama labda inawezekana ikawa ni masharti yake aliyopewa au namna gani vipi?
Mimi kitu ambacho nakikumbuka kusema ukweli ni siku nilienda kwake nikakuta kamwaga pombe zote alafu kachinja mbuzi. Unajua mtu anakaa peke yake alafu anachinja mbuzi mzima ni jambo la ajabu sana. Hiyo mbuzi anakaa kwenye friji. Hiyo mbuzi anakula na watu. Wageni hamna, ni mimi ndo nilienda. Kwa hiyo nikashock labda ni kati ya moja ya masharti yake au ni kuna kitu gani kinaendelea. Ila nilihisi itakuwa ni masharti. Kwa sababu baada ya kuchinja ile mbuzi akaniambia tuondoke. Kule nyuma tumeacha vijana wawili. Wale vijana wanafanyaje? Kwa nini wale vijana? Kwa nini tusile ile mbuzi wakati nishaona mbuzi pale najua kuna supu hapa, alafu mtu anakuambia tuondoke. Alafu zile pombe zote katupa kwenye dustbin. Kwa nini katupa? Mpya, hazijatumika, hazija expire. Labda akasema labda siku hiyo aliambiwa takasa nyumba yako usiku tunakuja kufanya sala kwako. Sasa utajuaje?
I say ilikutisha kidogo.
Yaani niliondoka na maswali mengi ambayo nilishindwa hata kumuuliza. Maana vijana wenyewe hawaeleweki. Yaani unajua kuna watu ukimwangalia kabisa unajua huyu ni mchinjaji tu kaitwa aje achinje, ni Muislamu labda, basi Wakristo mara nyingi wanaochinja kuku nini ni Waislamu.
Lakini sasa unajiuliza, yaani kwanza ni Wakristu, alafu wanachinja mbuzi, alafu mbuzi tunaiacha nyuma, sisi tunaondoka. Alafu tulivyoondoka kule tulikofika mtu hayupo sawa, akaniambia tu Queen na kuacha hapa unywe mara moja narudi, alafu hakurudi. Asubuhi akaniambia nilifika nyumbani nikapitiwa. Kwa hiyo lazima ushoku. Hilo hapo kwenye kiti, kwenye gari. Kwenye gari hapo. Kwa hiyo lazima upate shoku kama.
Na labda kuna maishara ishara maalama alama kama watu wanavyosemaga kwamba anavaa mapete sijui nini, hivyo vitu labda unazungumzia kwa upande wake?
Yeye mwanzo ndo alikuwa ana pete. Ile pete sijui kaishaga wapi, ila kuna tattoo ambayo ndo namuona nayo. Hiyo tattoo labda sijui ndo yani kama vampire si vampire, toxic si toxic, yani haeleweki yani. Labda sasa ile tattoo labda ndo anatembea nayo au labda ndo bwana yake. Maana sielewi.
Kwa kumalizia malizia, labda ukiwa kama mtu ambaye rafiki yako, mtu wako wa karibu sana amefanya kitu kama hiki, kwa vijana wengine ambao wanakutazama, ambao wanatamani mafanikio ya haraka kiasi kwamba wanajiingiza katika vyama au dini kama hizi, wewe una lipi la kuwaambia vijana ambao wanatamani mafanikio ya haraka haraka kama hivi?
Mimi nawaasa tu wasije wakajaribu kuingia huko. Kwa sababu kuna muda naweza kumwangalia rafiki yangu anapita kwenye kipindi kigumu sana yani. Sema tu ndio vile mtu hawezi kukuambia. Yaani sana zaidi ya sana. Umeona eh? Ni jambo baya sana kama nikisema eti nimshauri mtu akajiunge kule au akafanye hizo ibada ili apate pesa. Kwanza nitakuwa ninachuma dhambi kwa Mwenyezi Mungu kumpitisha mtu kwenye njia kama hizo. Mimi cha kumshauri kijana Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu afanye kazi, apambane na riziki anachokipata, kwa sababu hizo sehemu ni bata la muda mfupi. Yaani mimi ndo ninachokiamini kwamba hata urafiki yangu hapa mimi sasa hivi mimi najiandaa tu, siku yoyote labda atakuwa chizi au atakufa huyu. Yaani hapo kuna mawili. Ehe. Kwa hiyo yani ni bata la muda mfupi. Ni kitu ambacho hakipendezi kwanza katika jamii, kwa sababu lazima utatoa kafara. Na huwezi kujua hiyo kafara unaitoa kwa pande gani. Yule rafiki yangu ambaye achinje mbuzi, akachinja mbuzi kumbe kamchinja mama yake, unajuaje? Kwa vitu kama hivyo tusiwe na tamaa. Tujiamini na tunachokifanya. Kama unauza karanga, amini karanga zako zitakutoa. Unauza karanga, mwisho wa siku unashangaa unakuja unauza za pakti, unakuja unafikia level ya Bakhresa kabisa. Kwa hiyo amini unachokifanya, penda unachokifanya na ongeza jitihada, utakuwa tajiri tu. Hakuna aliyezaliwa tajiri.